Rene, mbona umezofika hivyo? Rene, mbona unijibu? Mbona umezofika hivyo? Mlienda wapi?
Hivi lakini mama, ni kitu gani ambacho nimekukosea? Eh? Yaani kwa nini unaendelea kunisakama? Eh? Mama, leo hii unamchukua Rene unaenda kumtoa mimba?
Sikiza nikwambie wewe. Mimi nimefanya msaada tu. Manake hata hiyo pesa ya kutoa hiyo mimba mlikuwa hamna. Eh? Kwanza nimemsaidia hata yule kiumbe asije akaishi kwa tabu bure duniani hapa. Mimi kosa langu nini hapa?
Hivi ni nani aliyekwambia nahitaji msaada huo? Hivi lakini kwa nini mama yangu umekuwa na roho ya kinyama kiasi hicho? Kwa nini?
Hivi wewe kama ungekuwa na msaada, ungemleta huyo mwanamke wako hapa nyumbani kwangu? Ungemleta huyo mwanamke wako hapa nyumbani kwangu? Umemleta kwa sababu hujielewi, upo upo tu. Yaani mimi nimekaa na mwanamke wako nikamdadisi. Eh? Nimemuuliza, akasema kwamba anataka kutoa hiyo mimba. Nimempeleka akatoe. Kosa langu liko hapa. Mimi nimesaidia tu.
Asa nakwambia. Nakwambia.
Kaka, usiwe hivyo. Mwepuke shetani. Usije kuharibu ustaarabu wako bure kakaangu.
Wewe shida, kaa chini. Kaa. Wewe si kidume. Si mwanaume wewe? Basi njoo uguse umwili. Njoo uguse umwili uone kama jua la kesho utaliona. Hey, yani alafu wewe, yani ungejua hii nafasi nilivyokuwa nahitaji. Hey, yani nilikuwa nahitaji kuliko unavyofikiria wewe. Niguse basi, si mwanaume wewe. Njoo niguse.
Yaani nadirika kusema hivi. Yaani kama katika dunia hii kuna mashetani, basi wewe ni mmoja wapo. Hivi kosa langu kwako ni lipi? Au kosa langu mama yangu kufariki mimi niko mdogo? Umenikosesha malezi mama yangu mzazi. Umenikosesha elimu. Alafu leo hii kweli mama unadiriki kwenda kumchukua mwanamke wangu na kumtoa mimba?
We ishia hapo hapo. Aliyokukosesha yote hayo ni mamako mzazi, aliamua kufariki mapema akakuacha wewe. Kama angekuwa anajua unahitaji yote hayo basi asingekufa. Unakuja kunilaumu mimi? Wewe nimekuzaa wewe? Eh? Mimi naweza nikazaa jitu kama wewe. Tena nikome. Shika adabu yako.
Nasema hivi. Katika hili hata Mungu anajua. Ulichokifanya hakiko sahihi kabisa. Ila Mungu, Mwenyezi Mungu atakuja kutoa hukumu juu ya hili swala.
Bwana usinipigie makelele. Mimi nimetimiza wajibu. Mtu kataka kutoa mimba, nimempeleka akatoe. Msaada tu nimefanya. Eh? Nimemlazimisha mtu kutoa mimba? We binti, mimi nimekulazimisha kutoa mimba? Eh? Sitaki makelele. Tena sitaki makelele. Yaani usinipigie makelele kabisa, sijamlazimisha mtu.
Jacob. Mbona kuna zogo? Kuna nini?
Muulize mkeo. Mkeo amemchukua Rene kwenda kumtoa mimba.
Nini?
Umenisikia mzee wangu? Umenisikia mzee?
Pole sana Jacob. Sikutegemea kama itafikia hatua hii.
Hivi mzee, nikuulize kitu. Yaani pole yako utanisaidia kitu gani mimi? Na ndio mzee ujue kwamba mimi sikuwa mwenda wazimu kwenda kuishi peke yangu. Sasa nasema hivi, katika nyumbani mzee, yaani hautoweza kuniona tena. Nitakuja hapa kwako mzee, nikiwa niko maiti. Narudia tena mzee wangu, hautoniona tena katika nyumba hii. Nitakuja hapa kwako nikiwa niko maiti.
Nama ona nĩ rĩamũre nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o ũrĩa o merirĩirie.